Habari ya kongamano hili ambalo Mungu ametupa maono ya kufanya kila mwaka, nikaangalia jinsi ambavyo tumeanza jana, nikaona ni kama ndege ambaye tayari imeshaanza kuondoka, iko kwenye run off uwanjani, na nikaangalia jinsi ambavyo tumeanza leo, nikaona ndege ya Goshen Lifestyle imeanza ku take off. Tumeanza ku take off. Sema amina. Sema amina. Ili kongamano sio la kawaida, ni kongamano la kubadilishiwa maisha, ni kongamano la kukutana na Mungu. Nataka nikwambie maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Sema amina. Kwa sababu kuna wageni, naomba nijitambulishe tena. Mimi naitwa mwinjilisti na mchungaji George Mandao, natoka mkoa wa Dodoma, ninachunga kanisa kule, kanisa la Tanzania Assemblies of God Agape Revival Temple. Ninamshukuru Mungu aliye hai kwa kunipa neema hiyo, lakini pia nimeoa, nina mke mmoja, ni mzuri, binti wa Kitanga, sema amen. Lakini tuna watoto wawili vile vile, Debora pamoja na Angela. Mpigie Bwana makofi yako katika jina la Yesu. Haleluya. Basi wale ambao tulikuwepo jana, nataka tukaanzie pale ambapo tuliishia jana. Nilitaka kuskipu, lakini nikaona bado kuna vitu vya kuviangalia hapo, alafu tutaendelea na kile ambacho Bwana anatubariki nacho mchana wa leo. Sema amen. Kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 16 na 17 ndipo tulipoanzia pale, lakini tulisoma maandiko matatu ambayo hatukufanikiwa kuyasoma yote. Tukaandika na kitabu cha Yohana 7 mstari wa 37 na 38, lakini pia tuliandika tu, lakini hatukusoma Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Na ujumbe ambao nilianza kuzungumza na wewe siku ya jana, nilizungumza kuhusu neema juu ya neema. Hebu sema neema juu ya neema. Sema tena neema juu ya neema. Na kiini cha ujumbe wangu ni ufunuo wa Yesu Kristo unavyoweza kukusaidia kupokea neema juu ya neema. Ufunuo wa Yesu Kristo unavyoweza kukusaidia kupokea neema juu ya neema. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 16, maandiko yanasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Ilibidi Yohana aandike habari za Musa kwa sababu Wayahudi walimwamini sana Musa, na akamuintroduce Yesu ya kwamba Yesu amekuja kutuletea neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa ukamilifu wake, katika ukamilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Na tukaanza kuangalia vipengele vitatu ambavyo tulizungumza jana na kile cha mwisho ambacho sikuweza kuzungumza. Tulisema kwamba Yesu Kristo ndiyo chanzo cha neema. Yesu Kristo ndiyo chanzo cha neema, kwa sababu maandiko yanasema katika utimilifu wake sisi sote tunapokea. Tunaipokea neema kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina muda wa kuendelea kupita huko, lakini maandiko yanasema sisi sote tulipokea. Maana yake kwamba kuna kitu umepokea. Tunapokuja kwa Yesu kuna kitu umepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaangalia mifano kadha wa kadha pale, na yako mambo mengi ambayo watumishi wa Mungu wameendelea kufundisha mahali hapa ambayo yanaweka wazi kabisa, na inawezekana mengine umeyasoma kwenye Biblia na unajua kabisa hiki nimekipata kwa sababu nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naomba nianzie kile kipengele cha tatu. Anasema na neema juu ya neema. Hebu sema na neema juu ya neema. Sasa hebu sema Yesu ni chanzo. Alichonacho Yesu nimepokea, na neema juu ya neema. Nataka nizungumzie neema juu ya neema, kwa sababu kwenye maandiko pale anasema katika utimilifu wake sisi sote tulipokea, akaweka koma. Maanake haina uhusiano na neema juu ya nini? Ya neema. Kuna vitu umepokea kama vile wokovu, kama vile uponyaji, kama vile baraka, utakaso, nguvu ya Mungu na uponyaji na uzima wa milele, wokovu. Na maandiko yanasema na neema juu ya nini? Neema. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Nijaribu kusoma historia, tafsiri mbalimbali za Biblia ambazo zinazungumza kuhusu neema. Sasa nikakuta sehemu nyingine anasema baraka juu ya baraka, blessing upon blessing. Haleluya. Nikakuta sehemu nyingine anasema kibali juu ya kibali. Manake Na tunapokea vyote tulivyopewa. Hebu sema, sisi sote tunayo share sawa, tunapokea vyote tulivyopokea, tulivyopewa. Wakati naangalia tafsiri hii nikakumbuka wakati nasoma shule. Wakati nasoma shule, kengele kigongo kwenda kula chakula, kama uko unaoga unamwambia rafiki yako achukue bakuli lako akakuchukulie share yako. Roho Mtakatifu akaniambia akasema, kila aliyekuja kwenye kongamano hili, kama kuna mtu amemwacha nyumbani, utaondoka na share yake katika jina la Yesu. Utaondoka na uponyaji wake katika jina la Yesu. Kama una simu unaweza kumpigia ukamwambia hivi, ninakuja na uponyaji wako. Kama uamini, kaangalia kwenye maandiko, kuna mgonjwa alikuwa amebaki nyumbani, alafu mtumwa wa akida akaenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akamwambia kuna mgonjwa yuko nyumbani kwangu. Wakati Yesu anakuja kumponya yule mgonjwa, akida akaona uponyaji unachelewa, akamtuma mtumwa mwingine, akaenda akamwambia Bwana Yesu, wewe sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Haleluya! Nataka nikwambie neno unaloenda kulisikia, yule uliyemwacha nyumbani anaenda kupokea uponyaji katika jina la Yesu. Haleluya! Watoto wako watapokea share yao katika jina la Yesu. Kwenye kongamano hili, siku Mungu anakupa share kwako, anakupa share ya mke wako, anakupa share ya mwanao, anakupa share mpaka ya bibi yako kama iko hai katika jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hii tafsiri ni ndefu ya Amplified. Inasema hivi, tumepokea neema moja baada ya neema nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapozungumzia kuhusu neema juu ya neema, haimaanishi neema ile ile. Haleluya. Mungu akikupa gari, hakupi gari moja, anakupa gari la kwanza, analiongeza na la pili. Haleluya. Kila kitu nimesoma kwenye Biblia, Mungu anaweza kukuongeza isipokuwa mke peke yake. Yote unaweza kuongezewa. Haleluya. Isipokuwa mke ni mmoja tu. Mwambie mwenzako mke ni mmoja tu na mume ni mmoja tu, huyo aongezewe. Gari linaongezwa, nyumba inaongezwa. Haleluya. Suti inaweza kuongezwa, sema amina. Simu inaweza kuongezwa. Kuna watu wana simu zaidi ya moja na mbili tatu. Kongamano hili halikupi kitu kimoja, linakupa vitu zaidi ya kimoja, na ndio maana anasema neema juu ya neema, baraka juu ya baraka, blessing upon blessing, gift upon gift. Sema amina. Haleluya. Anaendelea kusema tumepokea baraka za kiroho juu ya baraka za nini? Za kiroho. Haleluya. Kila mtumishi anayesimama hapa anakuja na baraka za kiroho. Sema amina. Leo tunapokea baraka za kiroho 4 times. Sema amina. Kipindi cha kwanza tulipokea baraka za kiroho, kipindi cha pili tumepokea baraka za kiroho, na wakati huu ninapozungumza ninaona kuna watu wanapokea baraka za kiroho katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaendelea kusema, anasema tumepokea kibali juu ya kibali. Haleluya. Haujaelewa maana yake. Mungu akikupa kibali, akupi kibali kimoja, anakupa kibali kwa mke wako, lakini na kwa mke wako pia unapata kibali. Sema amena. Anakupa kibali kwa watoto wako na kwa majirani pia unapata kibali. Haleluya. Kama una biashara zaidi ya moja, unapewa biashara, unapewa kibali kwenye biashara yako ya duka, lakini ukienda kwenye biashara yako ya mazao unapata kibali vile vile. Sema amena. Wale ambao wameitwa wana huduma moja zaidi kama mimi, zaidi ya moja, unapewa kibali kuwa kama mchungaji, lakini kama una uinjilisti pia na hicho kibali cha uinjilisti unacho. Kama una ualimu na hicho kibali cha ualimu pia unacho. Sema amena. Kwa hiyo ukisimama kama mchungaji, washirika wanasema tumempata mchungaji kweli kweli. Haleluya. Oh, siku hiyo ukifundisha wanasema tumempata mwalimu kweli kweli. Haleluya. Oh, siku hiyo kukuwekea jukwaa pale uchape injili. Haleluya. Oh, nataka nikwambie wachawi wana Maandiko yanasema kitabu cha Yohana sura ya 7:37 na 38, anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko Yesu alisimama mwenyewe akatangaza, na Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliposimama siku ile na kutangaza, aliye na kiu na aje kwangu anywe. Leo hivyo hivyo Yesu amesimama kwenye madhabahu hii anatangaza, aliye na kiu na aje kwangu anywe. Haleluya! Aliye na kiu, hebu sema aliye na kiu. Siku zote Yesu anatafuta aliye na kiu. Aliye na kiu ya nini? Aliye na kiu ya neema. Kwenye kongamano hili Mungu atafuta mtu mwingine, anatafuta mtu mwenye kiu ya neema. Kuna rafiki yangu hapa Thomas, miaka miwili ndio naanza chuo cha Biblia mwaka wa kwanza, akanikuta nasoma kitabu kimoja kinaitwa Pastoring Without Tears. Akanicheka sana. Haleluya. Pastoring without nini? Without tears. Ina maana kuwa mchungaji bila machozi. Haleluya. Maana nilitafakari sana, nikajiuliza maswali, hivi kuwa mchungaji lazima uteseke sana, lazima upigike sana? Yaani unakuwa mchungaji mpaka watoto wako wanagoma kumtumikia Mungu. Nikakataa katika jina la Yesu, nikawa natafuta maarifa zaidi, ninaweza nikamtumikia Mungu bila machozi. Kama ninalia, wacha nilie kwa ajili ya watu kuokoka, wacha nilie kwa ajili ya watu kuponywa, lakini sio nilie kwa sababu nateseka, sio nilie kwa sababu watoto wangu wanashindwa kwenda shule, sio nilie kwa sababu sina hela ya kukodi nyumba, sio nilie kwa sababu mke wangu hana pesa ya kufanya makeup, sijui na kufanya nini. Nilie kwa sababu watu waokolewe. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu alinicheka sana, lakini nataka nikwambie kuna kitu nilikuwa nakitafuta, na hicho sio kingine. Nilikuwa naitafuta neema ya Mungu inibebe katika utumishi wangu, inibebe katika huduma yangu. Nilikuwa naamini kama Yesu aliishi miaka 3 akafanya huduma ambayo ina impact mpaka leo, sisi tunaweza tukapewa miaka mingi, tunaweza tukafanya zaidi ya kile alichokifanya Yesu, maana ametamka mwenyewe, aniaminie mimi na kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya na kubwa kuliko hizo. Yesu alibanwa na muda, sisi tumepewa mara mbili ya muda, tunaweza tukafanya zaidi. Kwa nini tusifanye zaidi? Na yeye amesema iko neema juu ya maisha yetu. Alafu sio kwamba anatutuma kufanya huduma tunaenda wenyewe, anatuagiza twende, alafu naye anakuwa pamoja nasi. Oh, Yesu sio kabaila. Yesu sio mwanadamu ambaye anakuagiza uende kufungua huduma Mtwara alafu yeye anabaki Dar es Salaam mjini au anabaki Dubai kwenye magorofa. Akikutuma kijijini, nataka nikwambie utamkuta ametangulia kijijini. Kawaulize wakina Petro, kawaulize wale mitume. Maandiko yanasema walipotoka wakaenda huko na huko, Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja nao, akalithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nao. Utajuaje Yesu yuko pamoja na wewe? Utaanza kuona mambo yanatokea, utaanza kuona mambo yanatokea. Sema amena, haleluya. Sina muda mrefu sana kwenye uchungaji, lakini nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia. Ninamaliza tu chuo cha Biblia, nikasema hivi, ni bora nirudi kufanya kazi kuliko kwenda kufanya huduma halafu sijasikia Mungu akiniambia. Ninajua na wito huo ninao, lakini niligoma kwenda, nikasema narudi kwenye ajira. Haleluya! Nilikuwa narudi kwenye ajira ili kumtafuta Mungu, ili nijue ya kwamba Bwana atakuwa pamoja na mimi. Nikipata huo uhakika, nataka nikwambie chochote nitakachokutana nacho katikati ya safari, Bwana atashughulika nacho katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nikarudi nikaungana na marafiki zangu hapo, nikaanza kupiga tuni darasani. Sema amina. Nimemaliza chuo cha Biblia baada ya kukaa miaka kama 10 hivi sina kazi, na ubiri tu injili, mwinjilisti. Nimemaliza chuo cha Biblia mwaka jana nikarudi nikaanza kufundisha, lakini namuuliza Mungu, ulisema kwenye Biblia, ulisema na kina Musa. Musa alikuwa anajua ana calling ya kuwatoa wana wa Israeli Misri, lakini hakwenda mpaka alipokutana na Bwana kwenye kijiti cha Jina la Yesu. Nikasema mimi sio mjinga, nitafanya kama vile walivyofanya kwenye Biblia. Nikamuuliza Bwana, Bwana akasema na mimi, sema amena, haleluya. Nilikuwa sina rafiki Dodoma, sina mtu namjua wakati huo Dodoma. Ninapomaliza chuo cha Biblia, nikamwambia rafiki yangu, nikawa nazungumza tu, akaona mto wangu, maana naye ni mchungaji na kanisa lake na ni mtu ambaye ana viwanja na nini. Alipoona huduma yangu akaniambia, wewe kama Mungu amekuita kufanya huduma Dodoma, uje mimi nitakupa kiwanja cha kujenga kanisa. Haleluya, haleluya. Aliniambia hivyo, lakini bado sikwenda. Nikarudi Kilimanjaro, nikamtafuta Bwana, sema amina, haleluya. Mwaka huu mwezi wa kwanza nilipomsikia Bwana, nikachukua begi langu nikamwambia mke wangu, wacha nitangulie Dodoma. Bwana amekuita Dodoma, kama Magufuli alivyohamia Dodoma, na Yesu naye anataka kuhamia Dodoma, na serikali yake inataka kuhamia Dodoma. Haleluya, wacha nitangulie kama balozi wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Nikakumbuka maandiko, wakati Yesu anawatuma wanafunzi akuwapa pesa, akawaambia msichukue pesa mikononi mwenu, ili wamtegemee yeye, ili waitegemee neema yake. Haleluya. Nikaondoka nikaenda kumpata yule rafiki yangu ambaye ni mchungaji, nikamwambia bwana mkubwa, nimekuja mimi, sijui kama ulikuwa unatania au sijui kama ulikuwa unasema kweli, nimekuja kufungua huduma Dodoma. Akaniambia hivi, mimi sina shida, nitaenda kukuonyesha kiwanja. Akanipeleka kiwanja sehemu fulani Dodoma kule panaitwa Nzuguni, ni katikati ya mji kabisa, na kuna watu wengi, umeme umefika. Ana kiwanja chake hapo kikubwa kabisa ambacho unaweza kujenga kanisa kama hili. Akanionyesha kile kiwanja, akaniambia hivi, unaweza ukaanza hapa huduma. Nikasema Mungu anaishi, sema amina. Nikachukua begi langu, ninakuja sasa kuaga huku Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefika huku Kilimanjaro, siku ya kwanza, siku ya pili, nikasikia simu inapiga. Haleluya! Kumbe ni mwangalizi wangu ambaye nilienda kuripoti kwake ya kwamba nakuja kuanza huduma Dodoma. Akanipigia simu, ananifahamu pale Dodoma. Akanipigia simu akaniambia hivi, umeniambia unataka kuja kuanza kufungua kanisa hapa Dodoma. Sasa kuna jambo limetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kwenda kufungua kanisa jipya, kuna kanisa ambalo mchungaji wake amechukuliwa, amehamishwa, ameenda kwa askofu mkuu Barnabas kutoka mbali kule Morogoro kuwa mchungaji msaidizi. Kwa hiyo kanisa lake tumeona hakuna mtu mwingine wa kumpa, tukupe wewe. Wewe unaonaje Bwana? Haleluya! Hiyo sio neema jamani, hiyo sio neema. Ndani yangu nikafurahi, lakini nikasema hivi, kama naenda pale Bwana akinituma bado nitastruggle. Haleluya! Ni bora nikaanze upya, lakini na Bwana. Haleluya! Namwamini Mungu, sema amena. Ninajua kanuni za Mungu. Kwa hiyo wakati natafakari, nikagundua ya kwamba ule ulikuwa ni mpango wa Mungu. Haleluya! Nikasema nitakuja Baba. Haleluya! Akaniambia hivi, kama inawezekana wiki hii, maana yule mchungaji tayari ameshakuwa kanisani. Wiki hii nimeondoka Dodoma Jumatatu, akanipigia simu akaniambia, wiki hii kama inawezekana unaweza ukarudi Jumamosi, Jumapili tukabidhi kanisa. Nataka nikwambie, nikasafiri Jumamosi na Jumapili nikaenda nikapewa kanisa lenye jengo zuri kama hili na kiwanja kikubwa ambacho tuna plani ya kujenga kanisa kubwa la watu zaidi ya 3,000. Haleluya! Hiyo naitambua neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema neema juu ya neema. Neema juu ya neema maana yake Mungu anafungua mlango mmoja alafu anafungua na mwingine. Kama unapoingia nyumbani kwako, sijui una milango mingapi. Ukifungua mlango wa sebuleni, utafungua mlango na wa jikoni pia. Haleluya. Utafungua mlango na wa toilet pia. Haleluya. Kama una store kwenye utafungua ule mlango, lakini pia kule kwenye bedroom pia utafungua na ule mlango. Ndicho ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Atafungua mlango mmoja baada ya mlango mwingine. Nisikilize wewe ambao umemaliza chuo, unasubiri kupata kazi, unasubiri kuoa au kuolewa, unasubiri sio kujenga nyumba na kufanya nini. Bwana anaenda kuanza na wewe katika jina la Yesu. Nasema Bwana anaenda kuanza na wewe katika jina la Yesu. Usiviangalie vyeti vyako, muangalie Bwana aliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Yesu. Hebu sema neema juu ya neema. Jesus, Jesus. Yesu akasema.
Haleluya. Akasema na aje kwangu. Maana yake ni kwamba kama una kiu ya kupokea neema ya Mungu, unahitaji kukutana na Yesu. Haleluya. Unahitaji kukutana na mwenye neema. Haleluya. Unahitaji kukutana na mwenye chanzo cha neema. Halafu Yesu akaendelea, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ngoja nikwambie kwa habari ya mito ya maji yaliyo hai. Yesu alipokuwa anazungumza kwa habari ya mito ya maji yaliyo hai, alikuwa anazungumza kwa habari ya neema juu ya neema. Ukija kwa Yesu, si tu kama una kiu ya kikombe cha maji, anakupa glasi moja ya maji. Ukija kwa Yesu, na kiu yako ya glasi ya maji, Yesu anakupa swimming pool kabisa. Yesu anakupa bwawa zima la maji. Yesu ni mtoshelevu, sema amina. Ukimwomba 1000, anajua unahitaji zaidi ya 1000, anakupa 10,000. Ukimwomba 100,000, anakupa 1,000,000. Haleluya. Ukimwomba 1,000,000, anakupa 100,000,000. Huyo ndio Yesu tunayemtumikia. Mimi nilimuomba anipe angalau uwanja wa kuanza kanisa, akanipa mpaka jengo la kanisa, na washirika pia, na wazee wa kanisa pia, na mashemasi pia, na watoto tunao kanisani, na kwaya ipo. Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi katika jina la Yesu. Hebu sema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako. Kama wengine walivyosema, unakuwa supply. Haleluya. Unaanza kudistribute, unaanza kugawa. Haleluya. Umezoea kutembea na kigaloni cha mafuta, Yesu anataka kukufanya kuwa sheli ya mafuta. Haleluya. My God, my Lord. Kwenye pochi yako umezoea kuweka 1000 moja, 500 500. Nataka nikwambie zitakuwa nyekundu nyekundu katika jina la Yesu. Zitakuwa nyekundu na nyekundu katika jina la Yesu. Siku ile nilikwambia ya kwamba akili kichwani, pesa mfukoni, na Yesu wapi? Moyoni. Kwa nini pesa mfukoni? Kwa sababu maandiko yanasema maskini anachukiwa hata na jirani yake. Kama umeokoka huna pesa, uwe na uhakika maandiko yatanguki, utachukiwa tu. Kama sio na watoto wako, kwa sababu wamela. Maana kila siku akija kuomba chumvi, unawaambia na wenyewe na wewe hauna. Wanakuja kuomba kiberiti na wewe hauna. Safari hii nataka nikwambie, watakuja kuomba, utakuwa na cha kuwapa katika jina la Yesu. Utakuwa na cha kuwapa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Mimi nashangaa mwanangu Deborah ana imani na mimi kubwa sana.
Haleluya.
Huwa ananiambiaga, hivi baba, yale magari yako yako wapi? Wakati hata hatuna gari nyumbani. Haleluya. Amefika Dodoma wiki hii iliyopita, ananiuliza, baba, hivi nyumba yako umejenga kwa matofali mangapi? Na nyumba sio ya kwangu, wala sijui imejengwa kwa matofali mangapi. Na wanajua na mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kusema uongo. Mama yako akaniambia hivi, mjibu mwanao, umejenga kwa matofali mangapi? Maana dogo anajua nyumba ni ya kwako. Ukishakuwa baba unaaminika, sema amina. Haleluya. Yupo baba wa mababa mbinguni. Yeye hababaishi, yeye ana kila kitu. Ukimwambia nipe gari Namna ya kupokea neema ya Mungu, namba moja, lazima uwe na kiu.
Amen.
Namba mbili, lazima uje kwa Yesu.
Amina.
Hakuna shortcut.
Amen.
Hiyo ndio kanuni. Hata kama tuko kwenye neema, neema ina kanuni pia. Mungu ni Mungu wa kanuni. Ukitaka neema ya Mungu, fuata kanuni. Ukitaka kubarikiwa, fuata kanuni. Uwe na kiu namba moja, tena iwe kiu specific. Haleluya! Kwa sababu ukimwomba mkate anakupa mkate, ukimwomba chochote unachomuomba anakupa hicho hicho. Lazima uwe specific. Sema amina. Uwe nini? Specific. Kama una kiu ya neema ya Mungu, nataka nikwambie kongamano hili ni sehemu yako katika jina la Yesu. Namba mbili, kanuni namba mbili, lazima uje kwa Yesu. Sio uje kwangu, uje kwa Yesu. Yesu akasema na aje kwangu. Haleluya. Yesu ana uhakika, lazima ukutane na Yesu. Kanuni namba tatu, Yesu anasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena. Kanuni namba tatu, lazima umwamini Yesu kama maandiko yanavyosema. Unajua ni kwa nini maandiko yanasema tumwamini Yesu kama maandiko yanavyosema? Kwa sababu kuna namna nyingi za kumwamini Yesu. Haleluya. Kuna watu wanamwamini Yesu kwa sababu wamemsikia akihubiriwa na watu. Kuna watu wanamwamini Yesu kwa sababu wamemsoma kwenye magazeti. Kuna watu wanamwamini Yesu kwa sababu wamesikia historia. Sikiliza, Yesu anasema hivi, umwamini kama vile maandiko yalivyonena. Swali langu ni kwamba maandiko yananena nini kwa habari ya Yesu? Hilo ndio swali ambalo Yesu aliwauliza wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 13 na wa 19, alipokuwa akienda pande za Kaisaria Filipi. Maandiko yanasema akawaita wanafunzi wake, alafu akawauliza swali. Aliwauliza maswali mawili makubwa. Swali la kwanza aliwauliza, hivi watu wananinena ya kwamba mimi ni nani? Ni vizuri ukajua, mtumishi wa Mungu, watu wanapokunena. Itakupanga kujipanga. Ukishajua watu wanakuzungumza kama ni mtumishi, lazima uanze kufanya research. Haleluya. Hata kwa washirika wako unatafuta kujua hivi wanakuzungumziaje, kwa sababu inawezekana kile Mungu alichokupa kwenye maisha yako hawajakiona, wanazungumza tofauti. Kwa hiyo itakusaidia hata kuomba namna ya wao kujua kwamba kwao wamekuja mtumishi ambaye sio kama watumishi wengine. Sema amina. Kanisa nililopewa wamepita wachungaji zaidi ya wawili. Nisikilize nikwambie, mimi nilipoenda pale nimeenda kama mimi nimetumwa na Mungu. Sikwenda kama mchungaji wa kwanza aliyekuwa pale, kama mchungaji wa pili, kwa sababu yeye alikuwa na neema ya kwake na mimi nimepewa neema ya kwangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nitakujua, miezi ya kwanza ambayo nimekaa pale, nitakujua wananitafsiri vipi. Haleluya. Ili nianze kutengeneza ideology zangu na theology zangu. Sema amina. Kama mwenendo wangu hujakaa sawa sawa, niutengeneze. Sema amina. Haleluya. Yesu akataka kujua miaka aliyokaa nao, akataka kujua hivi watu wanamsema kwamba ni nani. Wakaanza kusema, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, na sio mwingine, alikuwa ni Herode namba moja. Maana Herode aliposikia Yesu anatoa pepo, anaponya wagonjwa, akasema Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu na nguvu zake zinatenda kazi ndani yake. Kwa hiyo alikuwa anafikiri kwamba Yesu ni Yohana Mbatizaji. Wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wanafikiri. Wanafikiri Yesu ni mmojawapo wa manabii, wanafikiri Yesu ni Elia, wanafikiri Yesu ni Yohana Mbatizaji. Ngoja nikwambie, Yesu ana tabia ya kuwa vile unavyomwamini. Narudia tena, Yesu ana tabia ya kuwa vile unavyomwamini. Ukimwamini Yesu kama ni mponyaji, anakuwa mponyaji kwenye maisha yako. Ukimwamini Yesu kama ni mtoa na mtoa baraka, anakuwa mtoa baraka kwenye maisha yako. Kwa hiyo na uhakika kuna watu walimwamini Yesu kama Yohana Mbatizaji na Yesu akawa Yohana Mbatizaji kwenye maisha yao. Walimwamini Yesu kama Elia na Yesu akawa kama Elia. Maana yake ni kwamba Yesu aliishia kufanya vile vitu ambavyo Elia aliwahi kufanya, kwa sababu imani yao imeishia hapo. Yesu.
Akarudi kwa wanafunzi akasema, je, na nyinyi mnaninena ya kwamba mimi ni nani? Wakanyamaza. Lakini Petro, hebu sema Petro, sema tena Petro, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Yesu akafurahi, akajua kumbe wamenifahamu. Haleluya! Wengine hawajanijua, lakini kuna ambao wamenijua. Haleluya! Yesu kwenye kongamano hili anafurahi, maana kuna watu wameanza kumjua Yesu ni nani. Haleluya! Kuna watu wameanza kumjua Yesu ni nani kwenye maisha yao. Sema amina. Haleluya, haleluya. Unamwona Petro anamkiri Yesu kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu anasema hivi, nakwambia wewe ndiye Petro, na katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Unamshinda shetani kwa ufunuo ulionao juu ya Kristo Yesu. Haleluya. Tunatoa pepo si kwa sababu tuna jina la Yesu. Tunatoa pepo kwa sababu tuna ufunuo juu ya jina la Yesu. Tunatoa pepo si kwa sababu tunaijua damu ya Yesu au tunayo damu ya Yesu. Tunatoa pepo kwa sababu tuna ufunuo juu ya damu ya Yesu. Haleluya. Na ndio maana utamsikia mtu anakemea pepo kuanzia asubuhi na pepo linabaki pale pale, lakini akija Paulo kwenye Biblia anasema tu maneno matatu: kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtoke mtu huyu, na pepo linatoka. Ametamka mtu ambaye ana ufunuo wa Yesu Kristo kwenye maisha yake. Nataka nikwambie, kwa nyakati tulizo nazo, hizi ni nyakati za mwisho, tunahitaji kutembea na ufunuo wa Yesu Kristo. Hicho ndicho kitakachokutusaidia kuishi maisha ya ushindi. Wachungaji wenzangu na watumishi, nisikieni, kama unataka kumwona Bwana akijidhihirisha na kujifunua kwenye maisha yako, tembea na ufunuo wa Yesu Kristo. Acha longolongo za wengine. Wanamwamini Yesu kama chupa ya maji, wanamwamini Yesu kama kitambaa au kama mafuta. Sikiliza nikwambie, Yesu ni zaidi ya chupa ya maji, Yesu ni zaidi ya kitambaa, Yesu ni zaidi ya mafuta, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, aliye hai. Chukua chupa yako ya mafuta, kaichimbie shimo, uifukie, alafu subiri siku tatu, kama utakuta imefufuka. Lakini yuko mwanaume wa wanaume walimfukia siku tatu, akafufuka katika wafu, katika jina la Yesu. Mimi nimeamua kumhubiri huyo katika jina la Yesu. Wala hutasikia kule Dodoma natangaza chupa za mafuta wala vitambaa. Haleluya! Utasikia namtangaza Mnazareti, ni Yesu peke yake. Injili ya Yesu ndiyo inayoleta ukombozi. Injili ya Yesu ndiyo inawapeleka watu mbinguni. Injili ya Yesu ndiyo inayokusaidia kuacha dhambi. Injili za mafuta zitakupa baraka na uponyaji, lakini utaendelea kuwa mlevi, utaendelea kuwa mzinzi, lakini Yesu Kristo anajitosheleza. Ukimtangaza Yesu anajifunua kama alivyojifunua siku ile Petro anamhubiri Yesu kwa ufunuo wa kwake binafsi. Haleluya! Kuna tofauti ya kumhubiri Yesu uliyemsikia kwa watu wakimhubiri. Kutana naye. Haleluya! Kamuulize Apolo pamoja na Paulo. Apolo kwenye Biblia, soma Matendo ya Mitume 18, alimhubiri Yesu aliyemsikia kwa Yohana Mbatizaji. Mafundisho yake yalikuwa ni mafundisho sawa sana Yohana Mbatizaji alipokuwa anafundisha. Kuna watu walikuwa wamekaa pale, Priscilla na Akila, wamesikiliza hii injili ni nzuri, lakini jamaa amepiga injili ambaye ameisikia kwa Yohana Mbatizaji. Kizazi tulicho nacho kinataka injili ambayo umedownload kutoka mbinguni kwenyewe, injili ambayo umeichota kutoka kwenye chanzo. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Bwana makofi kama umeipenda hiyo katika jina la Yesu. Muulize mwenzako, unamhubiri Yesu yupi? Uliyemsikia, uliyekutana naye? Kama unamhubiri Yesu ambaye umemsikia kwenye kongamano, wewe ukitoka hapa kamhubiri Yesu uliyekutana naye. Nataka nikwambie kanisa Mwamini Yesu kama maandiko yanavyosema. Nimalizie hapo kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, kwa kuwa tuna roho. Wakorintho wa pili sura ya 14 na ule mstari wa 13, maandiko yanasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Haleluya. Tunaamini halafu tunanena. Haleluya. Kwa sababu tuna roho ile ile ya nini? Ya imani. Amini kama ilivyoandikwa. Muamini Yesu kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Usimwamini Yesu kama watu wanavyosema. Wengine wanasema Yesu ni Yohana Mbatizaji, achana nao. Wengine wanasema Yesu ni Nabii Isa, achana nao. Wengine wanasema Yesu si ni nabii mojawapo, achana nao. Ngoja nikwambie, maandiko yanasema nini kwa habari ya Yesu. Amini kama vile maandiko yanavyosema kwa habari ya Yesu, alafu nena na tamka na kiri kile kilichoandikwa kwenye neno. Ngoja nikwambie siri. Yesu hakuhubiri habari za mtu mwingine. Yesu alihubiri habari zake mwenyewe. Kaulize wakina Kleopa walipokuwa wanaongozana na Yesu alipofufuka. Biblia inasema akaanza kutoka Torati, Musa, Torati pamoja na Musa akiwafunulia maandiko, akiyanena mambo yake mwenyewe. Yeye mwenyewe alihubiri mambo yake mwenyewe, alihubiri mwenyewe, alijua impact yake. Haleluya. Na mitume ukisoma hizi ni funguo tatu za Matendo ya Mitume, walihubiri namba moja kuhusu jina la Yesu. Walihubiri, maana jina la Yesu lilikuwa linamwakilisha Yesu na Utatu Mtakatifu wote. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kwa walipokuwa wakitamka, Petro akitamka kwa jina la Yesu kiwete tembea, Utatu Mtakatifu unashuka pale. Haleluya. Walikuwa na ufunuo kwa habari ya jina la nani? La Yesu. Sema amina. Lakini walihubiri kwa habari ya neno. Haleluya. Na Biblia inasema hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda. Na sehemu ile Matendo ya Mitume 19, Biblia inasema wachawi wote wakaleta matunduli yao yakachomwa moto. Haleluya. Kwa sababu walihubiri neno. Tukitaka uamsho utokee, uhubiri neno. Tukitaka watu waponywe, uhubiri neno. Tukitaka watu wabarikiwe, uhubiri neno. Ukihubiri neno, Mungu anaheshimu mpaka maneno yako. Sema amina. Haleluya. Mimi nahubiri neno, sema amina. Siku moja nikasimama pale kanisani kwangu nikatangaza, nikasema hivi, kama huna nyumba mwakani utakuwa na nyumba. Kama huna gari mwakani utakuwa na nini? Na gari. Sema amina. Sikuona maono. Haleluya. Sema kuona maono. Sema tena kuona maono. Nilitamka, sema amina. Nilisema kwa sababu nalihubiri neno, kwa sababu washirika wangu wanajua kwamba nahubiri neno, wakaamini. Hebu sema wakaamini. Nataka nikwambie, haijapita wiki moja, mama mmoja pale kanisani ni mwalimu, akanifuata akaniambia, Bwana ametenda muujiza, nimepigiwa simu naulizwa una kadi ya gari, una leseni ya gari, unajua kuendesha gari? Alikuwa hata hajui kuendesha gari wala hana leseni ya gari. Nikamwambia hivi, nenda kajifunze nini gari. Haleluya. Na Mungu alivyo ajabu, wiki inayofuata tukaletewa barua pale kanisani ya shirika moja, kampuni moja ya kufundisha kuendesha magari, ya kwamba wanataka watu ambao wanataka nini? Kujua kuendesha magari. Nikasema huyu ni Bwana anataka washirika wangu waanze kuendesha magari. Haleluya. Nikaitangaza kwenye matangazo pale kanisani, nikasema hivi, kuna tangazo hapa la muhimu sana, wale ambao hawajui kuendesha magari, fursa iko wazi. Haleluya. Nataka nikwambie, wiki ijayo wamama wale wakatafutana na wengine, wakaenda bwana, wakaanza kujifunza kuendesha nini magari. Haijapita wiki ile, ilikuwa Jumatatu, niko kanisani naomba, nikampigia simu yule mama ambaye nilimwambia lazima wewe ndio utakuwa kwanza kupata gari hapa kanisani. Sema amina. Haleluya. Nikamwambia umeshajua gari? Akaniambia bado naendelea. Sikiliza nikwambie, nikamwambia leseni umepata? Akaniambia bado. Mbona haina haraka? Nikamwambia inatakiwa ije haraka. Gari linakuja haraka. Sema amina. Jumatatu yeye mwenyewe alikuwa anaona haina nini? Haina haraka. Akaendelea kufuatilia hata leseni wala nini.
Baada ya kuendelea na mafunzo yake ya gari, Jumamosi asubuhi akapigwa simu kutoka Dar es Salaam. Yule ndugu alimpigia simu anamwambia, unajua kuendesha gari, si una leseni na nini? Anampigia simu anamwambia, niko njiani na kuletea ile gari, na kuletea gari. Haleluya. Analetewa gari bado hajajua kuendesha. Sikiliza, usicheleweshe mambo ya Mungu. Haleluya. Usicheleweshe mambo ya nani? Ya Mungu. Yule mama alikuwa anachelewesha mambo ya Mungu. Anamwambia tafuta leseni. Anamwona mchungaji vipi? Sikiliza, niliona gari linakuja. Haleluya. Na mimi naliona gari lako linakuja katika jina la Yesu. Naiona nyumba yako inakuja katika jina la Yesu. Sikiliza, kwa huyu mama alikata tamaa, alikuwa na mpango wa kuwa na gari kwa sababu kujenga nyumba anayekaa alikopa mkopo ambao ulimtesa mpaka mtoto wake anamwambia mama, safari hii ukikopa nishirikishe, maana ameona mateso aliyoyapata. Haleluya. Safari hii neema imekuja juu ya neema. Haleluya. Hahitaji kukopa ili apate gari, alihitaji tu neema ya Bwana imtafute mtu Dar es Salaam, alafu imwambie kuna mtumishi wangu Dodoma anahitaji gari la kutembelea, maana ni mwaminifu. Utamkuta kanisani wa kwanza, anakaa mbali kuliko washirika wote tuliko nao, hata mbali kuliko hata mimi mchungaji, lakini wa kwanza kufika kanisani ni mwalimu, yuko busy, lakini Jumatano anakuja, Ijumaa anakuja, na kwenye mkesha anakuja. Na mimi nikasema mama kama huyu lazima abarikiwe katika jina la Yesu. Nikasema mama kama huyu hahitaji unabii, hahitaji maombi na maombezi, hii inahitaji kutamka neno. Nikamwambia mama, gari inakuja. Haleluya. Sasa hivi yule mama yuko kwenye gari yake RAV4 nyeusi mpya, anaendesha akijidai. Haleluya. Ameacha kutembea, ameacha kusafiri kwa miguu. Sasa hivi anasafiri amekaa. Haleluya. Kuna tofauti ya kusafiri umesimama unatembea na kusafiri umekaa. Oh mama, watu wanasafiri wamekaa. Hebu mpigie Bwana makofi yako na vigelegele katika jina la Yesu. Hebu sema nasi tuamini, na kwa sababu hiyo twanena. Tumnene Yesu kama alivyo kwenye Biblia. Haleluya. Yesu ni nani? Ngoja nikwambie kidogo tu. Soma kitabu cha Yohana, usiandike, hiyo ni homework ya kwako. Kama unataka kumjua Yesu vizuri, soma kitabu cha Yohana chote, maana kimemfunua Yesu namna mbalimbali. Jana nilikwambia mpaka sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9 Yesu ni nuru ya ulimwengu. Sura ya 10 Yesu ni mchungaji mwema. Sura ya 11 Yesu ni ufufuo na uzima. Sura ya 12 Yesu ni mfalme. Haleluya. Yesu ni mzabibu wa kweli. Yesu ni Bwana wa mabwana. Utasoma pia na Ufunuo kuanzia sura ya kwanza. Anasema Yesu mwenyewe anamtokea Yohana. Yohana anajua ni mwanafunzi ambaye alikuwa karibu sana na Yesu. Kwa hiyo alimfahamu Yesu kuliko wanafunzi wote. Maana maandiko anasema ni mwanafunzi ambaye aliyeegamia kifuani mwa nani? Mwa Yesu. Alimjua Yesu in and out. Alimfahamu Yesu, alimchambua Yesu vizuri. Na ndio maana Yohana walimwadhibu, wakamtesa, na bado Yohana hakufa kwa sababu Yesu alimwathiri. Haleluya. Ngoja nikwambie, as more as you hear about Jesus, as more you receive grace. Kwa kadri unavyosikia Yesu ndivyo unavyopokea neema katika jina la Yesu Kristo. Kiwango chako cha neema kinategemea kumsikia Yesu. Maandiko ndivyo yanavyosema. Biblia inasema hivi kwenye Marko sura ya 4 mstari wa 33 kama sikosei. Maandiko yanasema alikuwa akisema nao kwa mifano, alikuwa akisema nao kwa mifano ya namna mbalimbali kwa kadri ya walivyoweza kusikia. Haleluya, haleluya. Unapokea neema kwa kadri unavyoweza kusikia. Nataka nikuombee katika jina la Yesu kwenye kongamano hili ukapokee neema ya kusikia. Usikie neno linapohubiriwa, usikie unapolala, kwa sababu ukimsikia Mungu full stop.
Amen.
Kumsikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunakwama wapi?
Tunafanya vitu hatujamsikia Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu anafanya kile ambacho alichosema. Mungu hafanyi kile ambacho hajasema. Biblia inasema hivi, mkono wa Bwana unatenda kile kinywa cha Bwana kilichonena. Haleluya! Kwa hiyo kama unafanya vitu, tafuta kumsikia Mungu kwanza. Usiingie mwaka 2021 kabla hujamsikia Mungu. Nilikuwa sijaelewa. Nilipofika tu mahali hapa, nimekanyaga ardhi ya mahali hapa, nikasikia sauti inasema, shida katika kusikia. Tumekwama kwa sababu hatujasikia. Hata kama unahitaji uponyaji, unahitaji kusikia. Kuna watu wengi wameponywa na bado magonjwa yamerudi, kwa sababu walipoponywa waliondoka na uponyaji, hawajaondoka na sauti ya Mungu. Kamuulize mwanamke mwenye kutoka na damu, aliponywa, alafu Yesu akasema hivi, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hicho baraka zako zilindwe. Pokea baraka, msikie Mungu kwa habari ya hizo baraka. Uwe na mke, msikie Mungu.
Eta, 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 Sasa ninaona watu wameguswa. Sasa ninaona huku umefika, umefika, umefika penyewe, umefika penyewe. Ninakuona sasa, uko na Yesu, uko na Yesu, uko na Yesu. Ninakuona, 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 ninakuona. Nena kwa lugha hapo hapo, hapo hapo. Wewe omba, ukiinuka hapo umepona, ukiinuka hapo shida zinaondoka, ukiinuka hapo changamoto hazipo. Rakasakaraba, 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 sakakababa, sakakababa. Haya matukio, hizi picha piga. Rakakasakaraba, rekarabasaka, rererere, satatata, satatata. Jibu la yote, jibu la yote, jibu la yote, jibu la yote, jibu la yote ameshuka, jibu la yote ameshuka. Wahubiri tunaweza tukaongea sana, lakini ruhusu Yesu aseme na wewe. Kama ni mchungaji, ruhusu Yesu aseme na huduma yako. Itakuwa ni hasara usipoisikia sauti ya Yesu juu ya huduma yako mwaka kesho, na umekuja kwenye kongamano kama hili. Ndio maana nimesema jiachie kwa Yesu. Vyeo, makoti tulionayo, elimu tulionayo, weka pembeni. Tunamtaka Bwana, tunamtaka Bwana, tunamtaka Bwana kwa ajili ya mwaka kesho, tunamtaka Bwana kwa ajili ya kesho yetu. Hatuna ajenda nyingine. Yesu aseme na wewe kibinafsi, Yesu aseme na wewe kibinafsi. Ng'ang'ana utoke na cha Bwana, ng'ang'ana utoke na cha Bwana, ng'ang'ana utoke na cha Yesu. Tumebakiza siku tatu tumalize kongamano hili. Ninasikia mzigo moyoni, kama utakuja uondoke ulivyo. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na Yesu. Weka soko, weka soko, weka soko, weka soko, weka soko, weka soko, pa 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 pa, weka soko, pa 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 pa, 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 weka soko, Rekorobo, rekorobo, rekorobo,